Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kama kwa majina yangu mnanifahamu, naitwa Pastor Nyundo. Leo nilikuwa nawaonyesha jinsi mtumishi wa Mungu unapokuwa unapambana, lakini ukiwa unawekeza kile kichache, Mungu anakubariki pale pale. Nakumbuka Yesu wakati amekutana na Petro akamwambia, hamtawavua hawa tena, hamtawavua samaki bali mtawavua watu. Basi Mungu amebless. Unaona mambo haya, huyu ni sato, huyu ni aina ya sato na ametoka mkoa wa Ruvuma, na hapo akiwa ameletwa na mtumishi wa Mungu, askofu mtumishi wa Mungu ambaye anasimamia mabwawa ya samaki. Hapo tuna miradi hii iko hapo, lakini kazi ya Mungu inaendelea bila kufika sehemu tukawa omba omba. Tunaomba Mungu aendelee kutubariki, lakini kuna faida kubwa ukimtumikia Mungu, atakufungua ufahamu. Akishakufungua ufahamu namna hii, atakupa maarifa, ufanye nini, ufanye kitu gani. Uko mjini lakini umewekeza. Naona mtumishi wa Mungu hapa, hizi ni samaki zimetoka kwenye bwawa la Pastor Nyundo mwenyewe. Hii ni sato, ni sato ambaye anatafutwa sana sana sana. Na hawa wawili unaweza ukashangaa ni kilo moja tayari, mambo yanakaa vizuri tayari. Kilo ni shilingi 8,000, 7,000, wengine hadi 10,000. Sasa ukishakuwa na Yesu, Bwana anasema atakupa maarifa. Haya ndiyo maarifa. Haya ndiyo maarifa. Bwana anafungua ufahamu wako, alafu Bwana anawekeza vitu kwenye ufahamu wako, alafu baadaye inakuwa ni faida. Kwa maana unasomesha watoto na wewe mwenyewe. Mimi hawa leo ninawashughulikia kwa sababu Bwana amenibariki ufahamu. Kuokoka si ujinga, kuokoka ni neema. Na Mungu hii neema aliyotupa tunaanza kuitumia namna hii. Sato huyo anashughulikiwa leo. God bless you. I love you so much. Oh, glory to God. Thank you very much. Pastor Nyundo ninawaaga. Sato huyu anaenda kushughulikiwa. Jua tu kwamba si kwamba tufanye kazi. Kazi ya Mungu inafanyika na upande wa pili unafanyika. God bless you.